Kuna kura milioni 2,100,000 na ushee ambazo hazijulikani zilitokea wapi. Na hizo kura milioni 2,100,000 na ushee, asilimia 92 yake, kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Sisi Chadema tumegawiwa hizo kura haramu 148,000. Lakini kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Kura haramu kabisa. Sasa haya yanawezekana kwa sababu tume haiwajibiki kueleza mtu yeyote idadi halisi ya wapiga kura iliyowaandikisha. Tume haiwajibiki kufungua seva zake, kufungua huko inakohifadhi takwimu za wapiga kura kwa mtu yeyote. Na kwa sababu haiwajibiki kufungua seva zake kuonyesha inakohifadhia hizo takwimu, tume imekuwa pamoja na serikali na CCM wanatumia mianya hiyo kuingiza mamilioni ya kura feki katika kila uchaguzi. Sasa kura feki ni jambo la kawaida, na hii inaonyesha kwamba haki ya kupiga kura katika nchi hii ni haki yenye mashaka makubwa sana. La tatu, jambo la tatu linaloonyesha kwamba haki ya kupiga kura ni haki yenye mashaka kweli kweli ni mamlaka ya tume ya kufuta walioandikishwa kupiga kura. Sasa hapa naomba nitoe takwimu za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa sababu tunazungumzia matatizo ya uchaguzi wa nchi hii. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa uchaguzi mkuu uliopita, wapiga kura zaidi ya 82,000 walifutwa katika daftari la wapiga kura la Zanzibar. Mgawanyo wao ni kama ufuatao. Pemba ambako inajulikana kwamba CCM huwa haishindi tangu mwaka 1995. Pemba wapiga kura 33,000 waliondolewa katika daftari la kudumu la wapiga kura la Zanzibar. Asilimia 24 ya wapiga kura wote walioandikishwa Pemba walifutwa na ZEC. Kumbuka ni Pemba ambako CCM huwa haishindi na haijawahi kushinda tangu mwaka 95. Ukija Unguja, wapiga kura 35,000 walifutwa kwenye daftari la wapiga kura Mjini Magharibi peke yake. Mkoa wa Mjini Magharibi, kwa mnaofuatilia siasa za Zanzibar, vile vile umekuwa ni ngome kuu ya upinzani. Kwa kila wapiga kura 100 wa Mjini Magharibi, wapiga kura 18 walifutwa katika daftari la kudumu la wapiga kura Zanzibar. Mikoa ambako CCM inaungwa mkono, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja, wapiga kura waliofutwa ni wachache sana, takriban 7,000 na 13,000 na ushe. Lakini jumla ya Zanzibar yote wapiga kura 82,000 walifutwa kwenye daftari la wapiga kura. Na hapa hatuzungumzii wale ambao walikataliwa kuandikishwa kuwa wapiga kura Zanzibar kwa sababu ya masharti ya ukazi ambayo ni sehemu ya masharti ya kuandikishwa wapiga kura Zanzibar. Ni hivi ndugu zangu, unaweza ukakaa Zanzibar miaka 2 na miezi 11, mwezi mmoja tu short of miaka 3, ukienda kuandikishwa kupiga kura hutaandikishwa. Ukiondoka Zanzibar ukaja Dar es Salaam ukakuta zoezi la wapiga kura kuandikisha wapiga kura linaandikishwa, Ukaenda kwenye kituo cha kujiandikisha, utaandikishwa siku hiyo hiyo, mradi uwe raia wa Tanzania. Lakini unaweza ukawa raia Mzanzibari, umekaa Zanzibar miaka 2 na miezi 11 mfululizo, huna haki ya kuandikishwa kuwa mpiga kura. Hatuwezi tukazungumza kwamba katika nchi yetu kuna haki ya kikatiba ya kuwa mpiga kura. Tatizo la nne la mfumo wetu wa uchaguzi, na hili ndugu zangu mnalifahamu sana, ni tatizo